Hii ni RF Update, mimi ni rafiki yako wa faida. Karibu sana, ni kushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameandika, nimeumia na nimesikitishwa sana na kifo cha rafiki yangu Joachim Kapembe, mwandishi wa habari wa TBC ambaye tulikuwa naye kwenye safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kapembe amefariki dunia kwa ajali ya baskeli wakati akitoka katika kambi ya Kibo kuelekea kambi ya Horombo baada ya kupanda mlima hadi kufika kileleni kwa mafanikio. Na ni mmoja wa watu ambao hawakupatwa na madhara ya kupanda mlima, mountain sickness. Alifanya kazi yake vizuri ikiwemo kurekodi na kuhoji watu mbalimbali akiwemo Waziri Nape Nnauye pamoja na mimi. Baada ya kufanikiwa kufika kileleni Kilimanjaro na kushuka, watu wote tulifika kambi ya Kibo ambako tulipaswa kuendelea kwenda kambi ya Horombo. Wachache waliamua kutumia baskeli badala ya kutembea kwa miguu, akiwemo Joachim Kapembe. Bahati mbaya, akiwa anateremka mteremko wa kutoka Kibo ndipo akapata ajali iliyosababisha apoteze maisha. Hapo juu sehemu ya kwanza video hii nimerekodi mimi kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, ambapo Joachim Kapembe anaelekezwa na mwongoza watalii kuhusu njia. Sehemu ya pili ni video ambayo Kapembe alirekodi nikielezea safari ya kwenda kilele cha mlima Kilimanjaro, yani Uhuru Peak. Joachim Kapembe alikuwa mwandishi wa habari mahiri aliyekuwa anajiamini, mchapakazi, mzalendo, mwenye nidhamu, mwadilifu na aliyependa kufanya kazi kwa ushirikiano, yani teamwork. Natoa pole kwa familia, mkurugenzi mkuu, wafanyakazi wa TBC, waandishi wa habari wenzangu, ndugu jamaa na marafiki wote. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Hiyo ni posti ambayo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameandika ikiambatana na salamu za rambirambi kwa aliyekuwa mtangazaji na mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, marehemu Joachim Kapembe. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi ili kuwa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa RF Media TZ.